Orengo alitega Aden Duale kwa njia, alafu magari za Aden Duale zikapata ajali. Karibu sana umoja wa chama na ODM Festus Otada. So Mr. Speaker sir, wale ambao walienda Siaka baba walikuwa wengi, so mi nashangaa hata kama Orengo alitega Aden Duale, ni Aden Duale peke yake ndiye alikuwa kwa hiyo barabara, magari zake zilikuwa kwa hiyo barabara. So hiyo mjadala mi nasema hiyo mjadala sio sawa. Aden Duale amechapwa na Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Aden Duale ameiba 22 billion Kenyan shillings kutoka kwa SHA. Mr. Speaker, nisikize vizuri alafu control goons. Mr. Speaker, Aden Duale cha kwanza aliiba 10 billion Kenyan shillings kutoka kwa SHA. Ya pili akaiba 11 billion kutoka kwa SHA. So Aden Duale alikuwa anateremka kwenda Siaka baba. Vile alikuwa anateremka, magari zake zikagonga Wajaluo. Tena Wajaluo wako kwa tuta, wakagongwa na gari. Mr. Speaker, saa nasikia watu tisa wamededi, na hiyo umejua ni uchungu sana. So Wajaluo wamebaki kule kama wanalia, na Aden Duale amerudi Nairobi, yeye anacheka na Wajaluo wamekufa kule Kisumu. Hatuwezi kubali aibu kama hiyo, na hatuwezi kubali tabia ya ushetani kama hiyo Aden Duale. Alafu hao Wajaluo, ile uchungu kabisa, Wajaluo wamepelekwa hospitali, wengine hawakuwa wamekufa kwa ajali, wakapelekwa hospitali wakaambiwa ati SHA haifanyi, kaeni kando kidogo. Alafu hao Wajaluo waligongwa na gari Aden Duale wanakufa hapo kwa floor. Hiyo ni mbaya zaidi.
One time.
Eh? One time, si ndio?
Yes.
Namwambia William Samoei Ruto, kama hiyo ndio tabia mnapeleka Kisumu, mnaenda Kisumu kuua Wajaluo na magari za Aden Duale, hatuwezi kubali hata kidogo. Na Aden Duale, wewe ndio tunataka ugharamike, au Wajaluo waende wazikwe na wale ambao wamebaki, eh? Hiyo family Aden Duale wahakikishe ya kwamba wamepata biashara ya milele. Hatuwezi kubali tabia kama hiyo. Ya pili, hii mambo ya drainage ya Nairobi. Drainage ya Nairobi, mimi nitablame, nitalaumu national government na nitalaumu county government. Kwa nini nasema hivyo? Hapa Nairobi ama hapa Kenya tumekuwa na poor construction system. Wale ambao wanachukua contractors kutoka nje na wanaacha wale ambao wamesoma hapa Kenya. Mi nashangaa Mr. Speaker sir, kuna watoto wetu wamesomea mambo ya engineering, building and construction wamesomea, lakini unapata Mchina anatoka China anakuja anajenga barabara. Akishajenga barabara, sasa hii tunaona kuna flood kila mahali. Ukiangalia express highway unasema uongo na hujakuwa informed. Tulia, kesho ukuje na 200 pages kitabu na kalamu. Alafu Mr. Speaker sir, China ndio walijenga express highway. Ukiangalia express highway magari hayakuwa yanapita, so tunashangaa hii drainage system ya express highway ilijengwa vipi? Kwa sababu maji zinatoka juu kwa express highway zinamwagika chini Mombasa Road, alafu zikimwagika watu hawawezi pita. So hiyo mi nasema kuna wale ambao wanapitia shortcut, wanaacha wale vijana wetu wamesomea, alafu wanaenda kuchukua watu nje. Sasa mi nasema hivi, kama ni kuchukua contractors kutoka nje wakuje wajenge hizi mabarabara zetu, wajenge nyumba affordable houses. Sasa unasikia contractor ni China, watoe hizi engineering courses, zitolewe zote, Wakenya wabaki bila engineering courses. Hatuwezi soma alafu unapata mtu anatolewa nje ng'ambo akuja afanye kazi zetu hapa. Hatuwezi kubali kitu kaa hiyo. So Governor Sakaja, we pia tunakulaumu. Mbona tunakulaumu? Uko na Green Army, kuna hii timu ulicreate inaitwa Green Army, mpaka ukasema Nairobi lazima iwork.
Ati ina work. Saa hii hakuna kitu ina work. Hawa vijana wa Green Army wameajiriwa tena wanalipwa pesa, na wakienda kazini, kazi yao ni kukaa hapo kupiga picha, kupiga TikTok, alafu supervisor wao wanawapiga picha, alafu wanaenda. Baada ya supervisor hao pia wanaenda, na kazi yao ilikuwa kuunblock hizi drainage system ikuwe sawa, ndio Nairobi ikuwe sawa. So Mr. Speaker sir, mi namwambia Johnson Sakaja, umelala kwa kazi. Hawa vijana wanaitwa Green Army, lazima wafanye kazi ile ambayo waliajiriwa nayo. Kama wataki kufanya kazi, watolewe, hiyo Green Army itolewe, waajiri wale ambao wanaweza fanya kazi, wale ambao wanaweza fanya kazi. Hii Nairobi saa hii Nairobi imekuwa mbaya, alafu Sakaja ameuza Nairobi. Mr. Speaker sir, haya yote utanipatia time kidogo, mimi ni mtu wa one time.
Utarudi.
One time. Unajua Johnson Sakaja aliuza Nairobi kwa Wakale. Sasa hii Wakale ndio wana control choo za Nairobi, wana control parking za Nairobi, wana control garbage za Nairobi. Hata juzi hapa Oscar Sudi anatoka kule Kapsaret, anakuja anapiga Sakaja kofi hapa. Sakaja amechelewa kusign check ya garbage. Mtu atoke Kapsaret, ana kura ya Nairobi, anakuja kupiga gavana kofi hapa City Hall. So Mr. Speaker sir, mi nasema Nairobi imeuzwa. So kama kuna shida Nairobi, sisi tunalaumu William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto nakwambia we ni one term.
Two term.
Hakuna Mjaluo atakupigia kura, pesa zako ndio wanakula.
Asante.